Naam, mtazamaji wa Mji wa Raha TV, bado tupo hapa tunaendelea kuhojiana, kuchukua mahojiano kuhusiana na ibada ya leo ambayo watu mbalimbali wamekuwa wakishuhudia matendo makuu ya Mungu na jinsi gani Mungu ametenda kwao. Hapa nipo na dada mmoja ambaye naye analo neno la kukuambia, nadhani tukamsikilize yeye mwenyewe. Dada, Bwana asifiwe sana.
Amina mtumishi.
Naam, kwa majina tafadhali.
Jessica Moni.
Kuna kitu gani labda ambacho umekiona kwenye ibada ya leo tofauti na ibada nyingine?
Kwa sababu ibada ya leo ilikuwa ni ibada ya kujazwa nguvu ndani yetu. Yaani tunamshuhudia Mungu kwa sababu ibada ya leo ilikuwa ni ibada ya tofauti. Kila mmoja amepokea nguvu ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Naam, wewe ulifika hapo ulikuwa na shida gani?
Nimefika hapa nikiwa na shida ya tatizo la kutokusikia vizuri. Namshukuru Mungu sana, amenifungua, nimeweza kusikia masikio yangu, maana nilikuwa sisikii kabisa. Ili namshuhudia Mungu, yani mkono wa Mungu naushuhudia mbele zake, kwa sababu amenifanya nimeweza kusikia kupitia ibada ya leo. Namshuhudia sana Mungu na nasema sana asante kwa sababu Mungu amenifungua. Maana nilikuwa sisikii tangia nafika hapa, maana hapa nilikuwa sisikii. Na nilikuwa sisikii, nikiwa nasikiliza neno sisikii kabisa, lakini mkono wa Mungu amenifanya nimeweza kufunguliwa masikio yangu na ninasikia.
Naam, nikupe hongera na ni utukufu kwa Bwana vile vile. Unawaambiaje watu ambao wanaouzia maombi, unaambia toa pesa ndio uombewe, na wenye shida labda pengine kama ya kwako, maana wewe umeshuhudia kwamba ulikuwa ni kiziwi, ulikuwa usikii, lakini Bwana amekufungua pasipo gharama yeyote ile na ni kwa jina la Yesu. Sasa je, unawaambiaje watu ambao wapo mtaani ambao wanauzia mafuta, vitambaa, keki, labda atoa pesa ili waombewe, unawaambiaje watu kama hao?
Watu ambao wako mitaani ambao wanatumia mafuta, nawaambia kabisa wafike mahali hapa, kwa sababu mahali hapa ni mahali ambapo ni sahihi. Mahali hapa watauona mkono wa Mungu. Mahali hapa ni nguvu ya Mungu tu ndio inayotumika kwa kutumia neno lake. Kwa hiyo nawaambia mahali hapa wafike mahali hapa, wasikilize neno lake na mtumishi jinsi anavyofundisha, watapokea na wataponywa.